Tumekuwa tukiongea mambo mengi sana, lakini alinificha. Sasa nikawaza moyoni mwangu, hata nilipopewa taarifa mimi sikuamini kwenye akili yangu, lakini kauli yake ya mwisho aliniambia kwamba naomba uje kanisani, lakini alinificha, sikujua siku yenyewe ilikuwa ni leo. Iko kitu kimenisumbua sana akili yangu. Nimejaribu kuwauliza watu waliokuwa karibu na yeye, wakasema ndio, homa aliipata, lakini haikuwa ya kutisha sana. Lakini kitu kilichonifariji ni kwa sababu Dan alikuwa ni mtu wa imani, na inawezekana kwamba hakuwa na sababu yoyote ya kunieleza ili isilete usumbufu, akaamua kuiacha jinsi ilivyo. Lakini kwa kazi ambayo ameifanya na alama ambayo ameiweka kwa kumtanguliza Mungu mbele, wala sio maisha yake na familia, Mungu hataiacha familia yake. Najua kuna watu wangejiuliza swali moja, mbona amefariki akiwa bado kijana mwenye nguvu? Hayo ni mawazo ya wanazuoni ambao hawayaelewi maandiko. Mtu wa kwanza kufariki duniani akiwa kijana mdogo mbichi na mcha Mungu, na sadaka yake ilikubalika mbele za Mungu, alikuwa ni Abel. Abel alifariki akiwa kijana na wazazi wake walikuwa wakiangalia. Kwa lii kijana kuondoka na wazazi kwa bado sio laana. Mungu ana makusudi yake. Tukilielewa hilo, tutawazuia kabisa wale mahafidhina ambao wanataka pengine kuweka story ya ajabu ajabu. Mtu mwingine ambaye aliondoka mapema sana ni Stefano. Stefano aliondoka akiwa kijana mbichi kabisa, na bado alisema kwamba ninakiona kiti cha enzi kikiwa kimesimama. Hilo nalo limenifariji kuhusu kuondoka kwa Dan. Na mwingine ambaye aliyeondoka mapema kabisa si mwingine ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa akiwa na miaka 33 na aliifanya kazi yake kwa miaka 3, lakini ile miaka 3 leo dunia nzima imeelewa kwamba yu hai na ameshinda mauti. Kwa nini nilikuwa naomba tu kuwahi kufa au kuchelewa is not an issue. Je, umefanya nini katika kipindi kile ambacho Mungu amefanya nini? Amekupa. Hicho ndio. Maana kuishi siku nyingi si tija. Si tija kabisa. Wewe unaweza kuwa unajisifia umeishi miaka 60, una miaka 80 na nini, umefanya nini? Ndio maana mhubiri anazungumza kwenye Mhubiri 6:3, alizungumza neno moja zuri kabisa. Haleluya. Juu ya mtu akiishi miaka 100 na siku zake zikawa ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Sasa kuna wengine wanatembea lakini Mungu anaona kama ni mimba zilizoharibika. Yani hawana maana yoyote, hawana maana kwa Mungu, hawana maana kwa wazazi, hawana maana hata kwa kanisa, hata kwa serikali hawana maana. Kwa Mungu hawafai kwa sababu sio wataua. Kwa wazazi hawafai kwa sababu hawaweka impact yoyote ya kusaidia familia. Na kwa serikali hawafai, hawalipi kodi. Sasa hivi vitu ukivichanganya ni vitu hatari sana. Mimi naomba tukubali ya kwamba Dani amelala dunia. Siku moja Bishop, labda kwa dakika mbili hizi, siku moja nilikuwa nimekaa na watoto wangu, tulikuwa tunaongea, na siku hiyo binti yangu mmoja alipika chakula kizuri sana, tukawa tunaongea tunafurahi, unaona. Alafu na mimi nikaingiza swali, wanangu, kati ya mimi na mama yenu na nyinyi atakayeanza kufa ni nani? Aliinuka mtoto wangu mmoja namba 3 akasema, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nikamwambia, kwa nini unaambia nishindwe? Unavuruga ladha ya chakula. Haya mambo yako ya ajabu ajabu taweka hapa. Hatujali kama wewe ni askofu au nini. Umesikia bwana? Sasa unataka nani afe hapa? Nani afe? Hakuna kufa hapa. Tunaishi. Nikamwambia hapana, mimi nimeuliza swali zuri tu. Kati ya mimi na nyinyi na mama yenu atakayeanza kufa ni nani?
Ili tujiandae kisaikolojia. Akatokea mtoto namba 2 naye akasema, baba, hiyo unazungumza si vizuri, umevamiwa. Nikamwambia nimevamiwa na nini? Mbona hata Petro alivamiwa, alafu Yesu akamkemea Petro, ondoka nyuma yangu shetani. Baba, hilo ni pepo kabisa limeingia. Lakini yule mmoja akasema, bwana, naomba unipe andiko. Nipe nini? Andiko. Sasa ndipo tukafungua ile, mwenyewe utaenda kusomea nyumbani, Zaburi 39 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Anasema, ee Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, siku zilizobaki, ili nijue jinsi nilivyo nini dhaifu. Sasa baada ya kusoma lile andiko, unafahamu hawa Gen Z wana matatizo sana watoto. Unaona? Niliposoma lile andiko akasema, unasoma Biblia ya aina gani? Sasa hao kwa sababu ameendaenda shule kidogo, sasa akataka kusoma kwa Kiingereza. Sema amina. Ehe, maana yake aliniona kama mimi niko old fashion. Na mimi nilimwambia kwamba hivi, hili ndio andiko limesimama, niwaulize wanangu, kati ya mimi na nyinyi atakayeanza kufa ni nani, ili tujue, tujipange vizuri hapa, kila mmoja ajijue. Ndio akasema hapana baba, haiwezekani. Sasa huyo mmoja akaenda kwenye Biblia yake akasema, achana na hiki Kiswahili cha Shaban Robert, mimi nataka niangalie lugha inayoeleweka. Ndipo akasoma hapo kwenye Kiingereza akasema hivi, ile Zaburi 39 mstari wa 4, teach me O Lord about the end of my life, teach me about the number of days I have left, so that I may know how temporary my life is. Ndio nikaona watoto wote wamekaa nini? Kimya. Kwa sababu unasema hivi ili kututisha, mbia no, kifo kipo, lakini haijulikani nani na nani kati yetu ni nani atakayetangulia. Mtu yoyote anaweza katangulia. Mimi naweza nikatangulia, mama yenu anaweza katangulia, na nyinyi mnaweza kutangulia. Na hao waliotangulia haina maana wana makosa yoyote. Ukimaliza mission you have to go. Na kama Mungu anataka kukulinda kwa jambo, lazima afanye jambo. Na Mungu hawezi akaruhusu jaribu kupita uwezo. Mimi ninaelewa kabisa mjane ana uwezo wa kulibeba hili swala. Mungu hawezi kupa jaribu kupita uwezo ulio nini? Ulio nao. And don't allow people to pity on you. Yaani kila wakati unahurumiwa, no. Mungu hawezi kuleta jaribu ambalo wewe huwezi kulibeba. Na watoto hao watalibeba tu, sema amina. Sasa baada ya kusoma hili, ndipo baadaye akaja akamwambia, sasa anaposema udhaifu ni nini? Nikamwambia ndio. Wewe huoni kuna watu wengine wameishi hapa wana miaka 60 lakini bado wanakaa kwa dada zao. Umesikia bwana, mtu ana ndevu lakini anakula kwa mama yake. Siku zimefanya nini? Ni udhaifu ule. Ule ni nini? Ni udhaifu. Wewe unaweza kukana na mtu kabisa amesoma mpaka form 4 lakini hana kitu chochote, anapiga piga kelele ovyo tu, anakaa kwenye kibanda cha nani? Yaani mama anaonekana kama ana akili kuliko nani? Kuliko mtoto, wakati mama kwenda darasa hata hili moja. Ule nao ni nini? Ni udhaifu. Baada ya kuwaeleza lile, ndio hapo toka hapo wakaanza kuwa serious pamoja na Mungu. Halafu nimewaona kila nikisafiri Bishop wananiombea nisife. Kwa sababu nikamwambia, kwa nini mnaniombea? Wewe ndio mfadhili. Unaona bwana, wewe ndio nani? Mfadhili. Sema amina. Lakini niliwakumbusha hili. Sasa nikirudi nyuma kwa mtumishi wa Mungu Dan, naomba tukubali ya kwamba amelala dunia. Na mimi nilichokuja katika safari yote kuzunguka ni kuja kuhakikisha kusema ya kwamba nione mahala ambapo mtumishi wa Mungu amelala. Amelala. Nimesikia statement hapa za dada zake kuhusu Tarime na wapi na wapi. Mimi Tarime tunaiheshimu. Mimi wakati naanza huduma nimelelewa Tarime kwa mzee Chuma na Mwita Chacha Manko. Wale ndio walikuwa masupporters wangu wakubwa wakati nimekuwa rejected nchi yote. Lakini Mungu leo ameweza kusimamisha. Ninachoelewa, mama mjane pamoja na watoto, you are going to make it.
Na tutajitahidi kuwa karibu katika jambo lolote ambalo linalohitajika. Ila hivi sasa tusihuzunike, kama usikuwe na mahuzuni, tukubali kwamba Dani amefariki, twende tukamlaze. Kwa nini? Kwa heshima. Na maudhui yote ambayo mabishop wataongea ni vizuri uyachukue uyafanyie kazi. Mfariji ni mmoja tu, Yesu Kristo. Wa Makonde, siku moja bishop nilihudhuria mazishi ya Makonde mmoja huyu. Alikuwa mpagani, alikuwa mpagani. Tulivyofika pale yule mpagani tumekwenda na unafahamu lazima muhudhurie, muwe wengi pale. Sasa alikuja yule anayezika, yule kiongozi wa kimila, kiongozi wa nini? Wa kimila, wakawa anazika. Na sisi tulihudhuria kwa sababu msiba ni wa watu nini? Watu wote. Unaona, nikamsikia anasema, anamwambia yule jamaa, achumane achumane, umekuja mwenyewe, umeondoka mwenyewe. Ufika huko Bwana Mungu akikuulija umebaki wangapi, tema timekwicha, atije kutumaliza huko. Sasa ndio nikagundua ya kwamba watu wanaishi na hofu nyingi nini sana. Mimi ninaamini, sema amina, familia itakwenda kwa imara, mama hatakuwa na pressure, watoto hawatakuwa na pressure, na nataka kuambia neema ya Bwana inakwenda kusimama. Mimi niliomba tu kwamba mtumishi wa Mungu twende vizuri, tukaendelee kumcha Mungu. Nakumbuka mwaka 70 tulikuwa nasoma Moshi hapa, Moshi, nilikuwa nasoma Moshi. Mwalimu Nyerere alikuja wakati wanafungua hospitali ya KCMC. Unaona, sasa tulikuwa tumefika 69 70. Sasa alikuwa anawahubiria wanafunzi. Akasema jamani, ni afadhali mngekuwa mcha Mungu. Hata tukimkuta hayupo, hatutakuwa na cha kupoteza, kuliko tulete ujeuri, bahati mbaya tumkute. Hilo neno lili click in my mind na ndio lilonifanya mimi nimtafute Mungu kwa bidii sana. Unaona bwana? Kwa sababu huko mbele kama hayupo, basi tutakuwa sisi washindi wa kwanza, tumeishi kwa ustaarabu. Lakini kama tukimkuta tutakuwa tuna heri. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Ninaomba msikilize maudhui mazuri kutoka watumishi wa Mungu, alafu baadaye tuwe tukamlaze mtumishi wa Mungu kwa heshima. Amen. Mjane na watoto, baada ya utulivu mkubwa tutakuja kukuona rasmi. Mungu awabariki sana.